Asante kwa kuendelea kutazama BONATV. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo sisi tunakusogezea mara tu ya kutufikia kunako meza ya BONATV. Tukianzia na timu ya taifa ya wanawake ambayo iko kwenye mashindano ya kanda ya kaskazini kwa timu za wanawake UNAF kule nchini Tunisia. Jana ilipoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Morocco kwa bao 3-2. Mauritania waliweza kupoteza kwa bao 5-0 dhidi ya Algeria, na kwa matokeo hayo sasa timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania inaongoza mashindano hayo kwa maana ambayo yanachezwa kwa mfumo wa ligi, ikiwa imecheza mechi 3 na pointi 6, ikishinda mechi 2 na kupoteza mechi 1, huku ikiwa na goal difference ya 7. Timu ya Morocco inashika nafasi ya pili michezo miwili pointi 6, na Algeria inashika nafasi ya tatu, huku Tunisia wenyeji wao katika mechi 2 wameweza kushinda mechi 1 na kupoteza mechi 1, na Mauritania wakiburuza mkia wakiwa wamecheza michezo mitatu, lakini pia wakiwa na hasi ya mabao 15. Tukiachana timu ya taifa ambayo inaendelea huko nchini Tunisia, tuangalie matokeo ya ligi kuu Tanzania bara. Hapo jana tulishuhudia Young Africans wakiendelea kutaabika kweli kweli baada ya kukubali sare ya bao 1-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Matokeo mengine, Mbao FC 3 wakashinda dhidi ya Singida United, Mbeya City wakishinda nyumbani dhidi ya Lipuli, Coastal Union wakakubali kipigo nyumbani dhidi ya Ruvu Shooting, JKT Tanzania Biashara wakitoka through, huku Namungo wakishinda 2-1 dhidi ya KMC. Simba Sports Club wao wakaweza kutakata kwa kushinda kwa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar. Mechi ambazo zinatarajiwa kupigwa leo kunako ligi kuu Tanzania bara ni mechi tatu, ambapo Tanzania Prisons wao watakuwa nyumbani kualika Mtibwa Sugar, Lions FC wakiwa nyumbani watawalika Mwadui FC, huku Ndanda wakiwa nyumbani wao watakuwa wanakipiga na Azam FC. Kunako ukiangalia taarifa zingine za timu za ligi kuu Tanzania bara, tuliweza kuzungumza na mwenyekiti wa klabu ya Mbao FC ambapo ameweza kutueleza haya ambayo kutokana na makocha wao kutimka kunako timu hiyo, Hemedi Morocco pamoja na msaidizi wake. Haya hapa mahojiano ambayo nimeweza kuzungumza naye.
Wameondoka, nadhani tumeongea nao na wameondoka. Kwa hiyo kuna kocha ambaye nadhani ataingia
Ni kocha kutoka wapi na anakuja na kina nani ambao watakuwa wanamsaidia kazi hiyo?
Atakuwa ni yeye nao watakao kuwepo, lakini ni kocha wa hapa hapa Tanzania.
Sawa sawa. Shida iko wapi Hemedi Morocco pamoja na Abdulhamati Kihaji wanaondoka ndani ya Mbao FC?
Nadhani kuna kitu ambacho naye ameona labda hatuendi sawasawa. Nadhani tuliongea, kuna vitu ambavyo haviendi sawasawa na kila matokeo nayo yalikuwa mazuri, lakini mimi nadhani tu sisi tunajua wenzetu kwamba tulikuwa wapi na tunakwendaje. Kwa hiyo mimi nadhani tu nilimbariki mwalimu, ni sawa.
Hivyo vitu ambavyo havijaenda sawa sawa ni vipi mashabiki wa Mbao wanahitaji kuvifahamu kiongozi?
Ni vitu vya ndani vya kiutawala ndio tunaongea sana mwalimu, nini cha kufanya, nini tufanyeje ili tuende sawa.
Yamezungumzwa mengi ikihusishwa pia mishahara yao walikuwa hawapati, lakini pia wachezaji hawana morali ya kupambana. Hili likoje?
Yaani swala mshahara, hata kama kweli tunadaiwa mshahara, hiyo nakubali, lakini upande wa walimu naweza kuwa labda mwezi mmoja upande wa walimu, lakini upande wa wachezaji ni kama wana miezi kama miwili na kuelekea watatu. Hiyo ndio tunachodaiwa, na ni kwa vilabu kama vya kwetu ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi sioni kama kuwa kuna tatizo kubwa katika hali hiyo.
Sasa mmejipangaje kwa mwalimu ambaye mnamleta ili mhakikishie usalama wake kwa maana ya mshahara, lakini pia wachezaji mnafanyaje hiyo miezi miwili wanayodai ili warudishe morali ya kupambana?
Timu ambayo jana wameshinda, kwa nani jana kawalipa na wameshinda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tu, sisi tunajua tunachoenda nacho. Sikiliza, sisi tunajua tunavyokwenda na timu na inaendelea kupambana, na kwa hali hiyo wanaijua, na sio Mbao tu, timu zote zinadaiwa, nyingi zina madai na mambo yote yanaenda. Kwa hiyo hata wewe hapo unapofanya kazi unaweza kuwa unadai mishahara hata miezi miwili, ila huwezi kusema kwa sababu wewe hujiongelei. Kwa hiyo hii swala lipo tu katika mazingira ya kazi na ni swala la kawaida ambayo tunaendelea kupambana nalo, tukipata tunalipa.
Sasa unawaambiaje wana Mwanza, kwa sababu wana Mwanza wanaitazama Mbao pamoja na Alliance ndio klabu ambazo zinawakilisha ligi kuu na hali zenu haziko sawa sana.
Zipo ni klabu, lakini wajue kwamba zina shida, zina ukata wa fedha, zinahitaji kuwa na fedha ili ziende sawasawa. Kwa hiyo kwa lolote, kwa mtu wa Mwanza anaweza akapambana anavyoweza. Kama kuna kampuni inaweza ikadhamini ikafanya nini ili jitokeze kuondoa hili lililopo. Hili lililopo sio swala la uongozi, ni swala ambalo linahitaji pesa.
Tunapambana na pesa ili ziuendeshe huo mpira. Lakini unapokuwa huna pesa unakuwa huna jinsi. Wewe ya kuendelea kupambana uzipate ili ziende kwenye huo mpira ili watu wafurahi.
Kama uongozi mmefanya jitihada gani sasa za kuhakikisha kuwa mnapata wadhamini wengi? Tunafahamu mlikuwa na GF Truck, hela ambazo wanatoa pamoja na wadhamini, ina maana hazitoshi kuendesha klabu ya Mbao.
Hazitoshi, hazitoshi, hazitoshi. Huo ndio kweli, hazitoshi kuendesha mchezo.
Sasa unatuma meseji gani kwa wadhamini wenu wa GF Truck kwamba waongeze mzigo ama la?
Sizungumzi Jeff Truck nao mkataba ambao sisi na wao ulikuwa katika kiwango hicho ambacho tunachotakiwa sisi ni kutafuta wadhamini wengine kuongezea huko kwenye bajeti zetu, na hilo lilikuwa wazi.
Okay, nami ni kushukuru sana kwa muda wako kiongozi. Nadhani niwatakie kila la heri, muendelee kupambana, tunahitaji kuwaona mkiendelea kuwepo Ligi Kuu Tanzania Bara.
Asante sana, asante sana.
Bana, na huo ndo utamu wa kuwa na Bona TV, na sisi tunakuhakikishia kuwa tunakuletea yale ambayo ni bora zaidi. Ulikuwa nami Master Plan kwa leo, na tia nukta, na nikwambie pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunazokuwekea za kiburudani pamoja na za kimichezo kila uchao.